Amina.
Tutakwenda kujifunza neno la Mungu ambalo lina kichwa kinachosema barua ya Yesu kwa kanisa lake. Barua ya Yesu kwa kanisa lake. Mgeukie jirani yako mwambie, umewahi kupata barua? Ni matumaini yangu ya kwamba wengi wamekwisha kupata barua katika maisha yao. Barua hiyo yawezekana ikawa ni barua ambayo ilikufurahisha katika moyo wako, lakini pia yawezekana barua hiyo ikawa ilikuumiza moyo wako. Wakati mwingine ulipokea barua kutoka kwa rafiki yako akikujulia hali, lakini wakati mwingine unaweza kupata barua kutoka kwa baba yako akikusalimia, akikwambia mwanangu, soma, elimu ni urithi. Na wengi wamewahi kupata barua kama hiyo. Wakati fulani katika maisha yangu nikiwa nasoma, niliwahi kupata barua kutoka baba yangu akisema kwamba mwanangu, soma kwa kuwa elimu ni urithi. Sikujua urithi ni nini, lakini ilinifurahisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Barua ya Yesu kwa kanisa lake. Bwana amewapatia watu wake barua kwa ajili ya kuisoma, na wengi ambao waliwahi kuisoma ilikuwa ina faida kubwa katika maisha yao. Ninaomba tufungue katika neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3, na yote aliyepata anaweza kusoma.
Mstari wa 3 unasema, heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Asante. Anasema heri anayefanya nini? Heri wale wayasomao, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa, wana heri. Neno heri ni neno ambalo linatumika mara nyingi, au anaweza akasema ana afadhali yule ambaye anayefanya nini? Anayesoma. Ana heri ambaye analisoma neno hilo, lakini sio heri tu kwa kulisoma. Anasema ya kwamba na wao wayasikiao maneno ya unabii huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe wakati mwingine unaweza ukasoma, lakini unaposoma usisikie au usitende jinsi jambo hilo unalolisoma linavyokuhitaji usome. Kumbe unaweza ukasoma tu ukaacha. Kwa hiyo anasema ya kwamba ni heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, wakati u karibu. Barua ya Yesu kwa kanisa lake imebeba jumbe mbalimbali, jumbe za kutusihi tuishi maisha gani ambayo ni matakatifu, jumbe za kutusaidia tuishije na watu wengine katika jamii, jumbe za kututia moyo tunapokuwa tumekata tamaa. Hii ni barua ya pekee sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama mmoja alipokuwa ametumiwa barua na mume wake, aliiona ile barua kwa sababu mume wake alimwacha kwa muda mrefu baada ya kipindi kigumu cha maisha. Tunatambua ndani ya familia wakati mwingine maisha yanakuwa mazuri. Maisha yanapokuwa mazuri katika familia, mama anafurahi. Lakini siku moja familia inapokuwa imekosa fedha katika familia au fedha itakayowasaidia kujikimu, sura ya mama inabadilika. Na wakati huo baba ameenda mbali. Baba akaona kwamba nimemwacha mke wangu na watoto kwa muda mrefu, lakini kwa kuwa nimemwacha, ninataka nimtumie barua. Ndani ya barua akaweka fedha itakayoweza kumsaidia na watoto. Lakini kwa kuwa mama alikuwa amekata tamaa kabisa, alikuwa amezoea tu maisha ya furaha, alikuwa hajazoea maisha ya huzuni. Alipopata ile barua akasema, huyu ameniacha kwa muda mrefu na ananitumia barua inisaidie nini? Akaitupa barua katika uvungu wa kitanda chake, akaendelea na maisha. Akaendelea katika hali ya shida na taabu. Kumbe ndani ya barua kulikuwa kuna fedha ambayo ingemsaidia kuendelea vyema katika maisha. Bwana ametupatia barua, tunapaswa tuisome barua hii kwa kuwa ndiyo itakayoweza kutusaidia kuishi maisha ambayo anahitaji tuyaishi katika ulimwengu huu, wakati wa furaha, wakati wa shida, wakati wa taabu. Tukiisoma barua itaweza kutupatia mwamko katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi wanamwambia Bwana, tunakusihi utusaidie kwa sababu maisha yamejaa mizunguko mingi, maisha yamejaa mambo mengi. Wakati mwingine tumeisahau barua yako, lakini leo tunakuomba Wale ambao wanasema jambo kama hilo, ninaomba wasimame tunapokwenda kuimba wimbo huu. Msalaba mbele.